Haya, habari za usiku, karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Jumatatu, kuna ujumbe maalum ambao nataka nikuletee kwako wewe ambaye unapitia maisha magumu, unalia. Kwa hiyo hebu ungana nami katika safari hii ya Futa Machozi. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Hebu twende moja kwa moja katika neno la Mungu. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 8 na wa 9. Sikiliza vizuri, maandiko matakatifu yanasema hivi: umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili nalijua kuwa Mungu yu upande wangu. Kwa hiyo pengine ni mtu ambaye unapitia huzuni, unapitia mashaka, unapitia wasiwasi, unalia kwa sababu ya mme, ya mke, unalia kwa sababu ya familia yako, unalia kwa sababu ya kazi yako, unalia kwa sababu ya matatizo mengi ambayo yamegubika maisha yako. Sikiliza, Mungu atakwenda kugeuza machozi hayo kuwa furaha. Mungu atakwenda kufuta machozi yako. Badala ya kulia itakuwa ni kicheko katika maisha yako. Ndiyo maana napenda kukukaribisha Jumapili hii kwenye ibada ya saa 4 kamili asubuhi. Njoo ili Mungu aweze kufuta machozi yako. Twende usikilize shuhuda, kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya watu hawa, jinsi walivyokuja kanisani na walipotumia imani yao, Mungu amefuta machozi yao. Sikiliza, alafu nikirejea, andaa maji kwenye glasi, tunaenda kuomba katika jina la Yesu. Twende.
Njoo bibi yangu hapa, simama hapa. Bibi, hebu tuambie Mungu amefanya nini?
Mungu amenitendea mapema. Mimi wiki yote hii nilikuwa nalia, miguu inauma, kichwa, macho, lakini nimefika hapa nilikuwa na sasa hivi najisikia mzima kabisa na miguu yangu nafanya hivi nakanyaga.
Amina bibi, Mungu akubariki. Ehe mama, tuambie ulikujaje leo, kwani unajisikiaje?
Pamoja pamoja.
Pamoja.
Jamani, kwa kweli mwenzenu nimekuja kifua kilikuwa kinaniuma. Kinaniuma kiasi ambacho siwezi kuongea hata hivi nyewe mkaelewa. Hata nikiwa na mtu hapa karibu na karibu hasikii, kifua kinaniuma.
Lakini sasa hivi
Baada ya kupata maombi nashangaa nilipoombewa nimeenda kukaa pale na kohoa na banja, lakini kifua kilikuwa ni kizito, utasema mtu kaweka jiwe.
Sasa hivi Moyo unasikiaje?
Sasa hivi sijambo, ile jiwe hamna. Najisikia vizuri.
Umepona?
Umepona.
Piga makofi kwa Yesu jamani. Asante mama. Karudi.
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza naweza nikatoa ushuhuda wa moja kwa moja. Wiki ile ya mafuta nilikuja hapa, yani mkono kama uliparalyze kabisa. Ulikuwa yani ni mzito kama kuna kitu kilinikaa hapa. Lakini nilipotoka hapa nikachukua yale mafuta nikapaka, yani kesho yake nikaamka mzima kabisa. Na leo nimekuja yani kama kuna kitu kilinikalia hapa. Lakini baada ya maombi yani nimefunguliwa, nimeona hapa yani pamekuwa pepesi kabisa, kwa sababu palikuwa pazito.
Piga makofi kwa Yesu jamani. Amina.
Haya, umesikiliza ushuhuda moja kwa moja, twende tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaombea watu hawa. Bwana Yesu, ninakuomba uweze kutenda muujiza maishani mwao. Baba, ondoa huzuni, matatizo, magonjwa, matatizo ya familia, changamoto anazokumbana nazo kazini. Baba, ondoa huo uovu ambao unawatesa Mungu wangu. Baba, ondoa hizo shida ambazo zimefunga maisha yao. Ninaziamuru na kuzikemea katika jina la Yesu. Toka uovu, achia maisha yao. Bwana Yesu, ninakuomba uwabariki hawa watu, uwaponye, wafungulie milango ya baraka, mafanikio makazini, kwenye familia. Bariki hayo maji yatakase, wakinywa wakioga, watu wako wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki. Tuonane kesho Jumanne kwenye kipindi chetu cha Futa Machozi. Lakini Jumapili saa 4 kamili asubuhi njoo katika makanisa yetu yoyote, tawi letu lolote lililo karibu nawe, sogea. Mungu akufute machozi yako.